Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na somo letu ambalo lina kichwa kifupi kinachosema utakuwa juu tu wala hauwi chini utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako.
Amen.
Utakuwa juu tu wala hui chini utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako.
Amen.
Sema amina nzuri sana.
Amina.
Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 na mstari wa 13, naomba tusome.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wake wa 13. Ninasoma kwa jina lake Yesu. Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia.
Ndio.
Nawe utakuwa juu tu, wala huwi chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo.
Ndio. Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina.
Kimsingi tuko ndani ya Pasaka.
Yes.
Na neno Pasaka manake ni kupita juu.
Amen.
Pass over. Kupita juu ya.
Amina.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amen.
Watu wote tunafahamu ya kwamba katika mfululizo wa maombi yetu ya Pasaka, yako maeneo kadha wa kadha tuliyagusa.
Yes.
Na kati ya maeneo mojawapo ni maeneo ya mizimu inayokaa, mizimu inayokaa jangwani inachelewesha watu.
Amen. Kabisa. Amen.
Mizimu ya nyikani inashusha watu. Inaitwa ni roho ya nyikani.
Amina.
Na tuliona kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 4, wakati Yesu anaanza kazi yake ya utumishi, alifunga siku 40.
Yes. Amen.
Biblia inasema akapandishwa na roho nyikani. Na nilikueleza iko roho ya nyikani ambayo ni roho ya mizimu.
Amina. Amen.
Mizimu inayoshusha watu, haitaki watu wainuke.
Haitaki.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Na naomba tukumbuke pale, tusome kidogo.
Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
Ndiyo.
Ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ili ajaribiwe na nini?
Na Ibilisi.
Na Ibilisi. Na maana katika mazingira yale ya nyikani,
Yes.
kulikuwa na kitengo maalum cha nguvu za shetani.
Amina.
Ambazo Yesu alipaswa kupita kwenye mitihani yake.
Amen.
Ili aweze kuperform vizuri katika kazi yake ya utumishi aliyoijia hapa duniani.
Yes. Amina.
Manake akifaulu kule nyikani, hakuna mahali patakapomshinda.
Yes. Amen.
Sema amen ya radi na ubarikiwe.
Amina.
Na Roho wa Mungu, wakati roho za shetani zikiwepo ili ziwashushe watu, roho za mizimu ya nyikani, kulikuwepo pia na Roho wa Mungu, ambaye kazi yake ilikuwa ni kumpandisha Yesu wapi?
Yes. Amen. Amina.
Nyikani.
Amen.
Tafsiri yake ni nini?
Yes.
Maisha ya Yesu hayakupaswa yawe chini.
Amen.
Kuanzia anapoanza huduma ilitakiwa awe juu. Kwa sababu ndio ahadi ya Mungu.
Amen. Yes.
Utakuwa juu tu.
Amen.
Hautakuwa nini? Chini.
Yes.
Wala huwezi kuwa chini.
Amina.
Utakapoyasikiliza na kuyafanyia kazi maagizo ya Bwana Mungu wako.
Amen.
Utakuwa juu.
Amina.
Hauwezi kuwa nini? Chini.
Yes.
Wangapi wanakataa kuwa chini? Waseme amina mara tatu. Ukiwa Chini ni mtu wa kuonewa Ni mtu wa kutawaliwa na ni mtu wa kumilikiwa.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Na yoyote aliyekutawala ili uendelee kuwa chini, anayekumiliki ili uendelee kuwa chini, aliyekugandamiza ili akukalie, ruka juu, sema nakataa kuwa chini.
Yoyote ndio, Kuwa chini.
Sema badala yake, walioniweka chini nitawaweka chini ya miguu yangu.
Badala yake aliyeniweka chini nitaweka chini ya miguu yangu.
Na leo tunayo hiyo neema hapa ya kuwaweka maadui zako chini ya miguu yako na wewe uwe juu.
Amen.
Kila unachofanya kiwe wapi?
Amen.
Juu.
Amen.
Sasa kimsingi Yesu alianza juu kwa kupandishwa nyikani na Roho, lakini pia alimaliza kwa kupandishwa juu ya msalaba.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amina.
Yohana sura ya 3 na mstari wa 14.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 14, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo hivyo
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
kadhalika na mwana wa Adamu atainuliwa vile vile,
ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Kila atakayemwamini atakuwa na uzima wa nini?
Wa milele.
Hebu sema uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Piga sauti, sema atakuwa na uzima wa milele.
Atakuwa na uzima wa milele.
Manake Yohana anatuambia kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani toka zamani.
Yes. Amen.
Kilikuwa ni kimvuli cha kuliinua taifa la Israeli.
Amina.
Wasiangalie mambo ya chini, waangalie mambo ya juu wanakoelekea. Kwa nini?
Juu.
Sisi sote tulitoka juu.
Amen.
Tulishuka kutoka juu.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Na tunapaswa kurudi huko huko nini? Juu. Kwa hiyo hatupaswi kuangalia chini, tunapaswa kuangalia juu.
Amen. Amen.
Na nyoka wale wa moto walipokuwa wakiwadhuru, waliambiwa bado msiangalie chini, endeleeni kutazama, focus up.
Ndiyo. Amen.
Angalia juu.
Ndio.
Usijaribu kurudi chini.
Amen.
Usijaribu kuwa na mawazo ya chini.
Amina.
Usijaribu kuwa na mitazamo ya chini. Hata ukizungukwa na umaskini na ufukara na madeni, kumbuka kuna siku Mungu atakupandisha, utakwenda juu.
Ndio. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu chini sio mahala pako.
Amen.
Wanaonielewa wakanyage chini, waseme nakataa kuwa chini.
Atakuwa chini.
Na chochote kilichokugandamiza chini, hivi sasa miguu yao inayeyuka na makalio tunayatia asidi ya Roho Mtakatifu, wakuache uende juu.
Chochote
Sema amen ya radi.
Amen.
Kazi mojawapo Yesu aliimaliza akiwa juu ya msalaba.
Amen. Yes.
Sema amen nzuri sana.
Amina.
Kazi mojawapo ni kumaliza laana.
Amina.
Na laana ndizo zinazowafanya watu wawe nini? Chini.
Yes.
Akasema imekwisha.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ndio maana nilikueleza ndani ya wiki hii, ni wiki ya kutembea kwenye baraka za ukoo.
Yes. Amen. Yes.
Umevunja sana laana za ukoo.
Ndio.
Utatembea lini?
Hapo.
Utapokea lini baraka za kiukoo? Ina maana ninyi tokea awali ninyi ni watu wa laana za kiukoo?
Hapo, hapo.
Hapana.
Hapana.
Ukoo wenu Mungu hakuanzisha na kubebesha laana.
Hapana.
Kuna watu waliasi.
Ndio.
Mababu zetu mabibi zetu walipomwasi Mungu, ndipo laana zikawafuata.
walikuwepo, walioasi, ndio, Amen.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
Yes.
Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28:15.
Nasoma kwa jina lake Yesu. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako,
Lakini itakuwa kama hutaki kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako,
usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake,
na kupuuza kutokuangalia na kufanya maagizo yote unayopewa.
Yes.
Na amri zake nikuagizazo hivi leo,
Na amri zake ambazo Mungu anaziamuru leo,
ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Hapo ndipo laana zote zitakujilia.
Yes.
Na zikija hazikukosi, zina shabaha, lazima zikupate.
Kabisa kabisa kabisa.
Ruka juu, sema mimi hazitanipata.
Mimi hazitonipata.
Usipate kwa sababu gani?
Hapo
Hakikisha kwamba maagizo Mungu anayoyatoa unayafuata.
yote Amen.
Tunalo agizo la kujenga.
Amina.
Hagai 1 na mstari ule wa 8, wa 7 na wa 8.
Kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 7 ninasoma kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi asema hivi.
Haya sasa ni maagizo yanatolewa anavyosema Bwana wa majeshi.
Zitafakarini njia zenu.
Tafakarini njia zenu.
Pandeni milimani.
Pandeni milimani.
Mkalete miti.
Mkalete miti.
Mkaijenge nyumba.
Mkaijenge nyumba.
Nami nitaifurahia.
Na mimi nitaifurahia hiyo nyumba.
Nami nitatukuzwa asema Bwana.
Na mimi nitatukuzwa na nyumba hiyo asema Bwana.
Amen.
Yes.
Endelea.
Mstari wa 9. Mlitazamia vingi.
Mlitamania kuwa na vitu vingi,
Kumbe vikatokea vichache.
Lakini matokeo yake mnavipata vichache.
Tena mlipovileta nyumbani,
na mlivyovipata vichache na kuvileta nyumbani, Mungu anasema na mimi nikavipeperusha.
nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Asema Bwana wa majeshi.
Sababu ni nini Bwana umepeperusha? Pesa haitulii.
Ni kwa sababu ya nyumba yangu.
Ni kwa ajili ya nyumba yangu
inayokaa hali ya kuharibika.
Inayokaa katika hali ya kuharibika.
Wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Wakati kila mtu anaangalia saa ibada iishe akimbilie nyumbani kwake.
Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande.
na kwa ajili yenu Mbingu zimezuiliwa zisitoe nini?
Umande.
Umande. Ndio maana nilikueleza kwamba baraka za ukoo ni kutembea chini ya mbingu zilizofunguliwa.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Kwenye maisha yako.
Amen.
Kupita juu.
Yes.
Manake unapokea mawazo ya juu.
Amina.
Unapokea maagizo ya juu.
Amen.
Unapokea hekima ya hali ya juu.
Amina.
Maarifa ya hali ya juu.
Ya juu.
Ubunifu wa hali ya juu.
Ndio.
Vitu vyote unavifanya vinapita wanavyowaza watu wote.
Oh.
Kwa nini? Mbingu zako zimefunguka.
Ndio.
Na wewe unapokea direct kutoka juu.
Moja kwa moja.
Umefunuliwa, umefunguliwa mbingu zako.
Amen.
Yesu asema mnikiinuliwa, mkiniinua, nitawavuta wengi waje kwangu.
Hey. Ndio. Amina.
Manake ni nini? Yeye akiisha kuinuliwa, anakataa kuwa chini.
Ehe.
Anataka kutawala.
Yes.
Kwenye anga, anaviendea vilivyo juu.
Hey.
Anavichuchumilia vilivyo juu.
Hey.
Anavitazamia vilivyo juu.
Amen.
Hata walipomuua walidhani ufalme wake ni wa dunia hii, lakini alisema ninyi si wa ulimwengu huu, kama vile na mimi nisivyo wa ulimwengu huu.
Ehe. Ndio. Hey.
Mngekuwa ni watu wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda, lakini ninyi ni wapitaji, na katika kupita kwenu ninyi ni machinery, ni katapila.
Hey. Ehe. Oh.
Mkipita mnapitisha milima, mnashusha mabonde, mnafukia, mnatengeneza njia za ukoo na familia, mnaharibu vitu vya watu, mnavuruga mipango ya watu. Kwa hiyo dunia haiwezi kuwapenda, na shetani na vibaraka wake wanakaa kwenye mabonde, mashimo ambayo ni mashimo, bonde la damu.
Haiwezi. Damu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Wanatoa kafara za watu, wanafanya matambiko, wanafanya mila kwenye mabonde lenye uvuli wa mauti. Huko ndiko makao yake, huko ndiko maskani yake, hizo ndizo madhabahu zake. Ndiko mnadhani mnazika watu, lakini hamziki, mnawapeleka machinjoni, wanaenda kuchinjwa. Hasa anasema ninyi ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Kila bonde, kila bonde, kila bonde litainuliwa, na kila mlima na kilima kitashushwa.
Juu mwanangu, mahali nilipo mimi nakuona na wewe unakuja mwanangu.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko,
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Stani Kansilembo kutoka Kongo.
Tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili, ninashuhudia mke wangu. Mimi ni ya mara kwanza nifike Dar es Salaam, nifike Tanzania.
Ndio mara yako Na umekuja na ushuhuda.
yangu ya mara ya kwanza. Nakuja na ushuhuda.
Wewe hebu nyanyua mikono yako juu, piga yale makofi yenye ujazo, ongeza tena amina kubwa.
Mke wangu alikuwa mjauzito. Baada ya hapo akajifungua vizuri. Wakati anajifungua akakuwa vizuri hapo nyumbani. Lakini hali ikabadilika ghafla.
Sawa.
So, wakati hali inabadilika ghafla, yeye akakuwa anatiririka na damu miezi 8.
Miezi 8 damu inatoka.
Damu inatiririka. Wakati sasa tunakuwa najiuliza, mimi nawaza kama ni jambo ya kawaida. Lakini mimi nikasema juu ya nini nafuatilia sana kwa Kuhani Musa Richard Mwacha baba lao.
Ulikuwa unamfuatilia kwa njia gani?
Kiboko yabo kwenye Facebook.
Kwenye Facebook.
Kwenye Facebook.
Hey.
Nasema nitapataje vifaa vya kiroho? Kukatokea dada mmoja naongea naye on Facebook. Akasema kaka usihangaike.
Ndio.
Usihangaike kaka, nitakutumia. Mimi ninaamini Yesu wa Kuhani Musa. Yeye akatuma vifaa kamili vyote Vya kiroho.
vya kiroho. Ndio.
Nikafika nyumbani na mke wangu angali natiririka damu. Baada ya hapo mke wangu siku moja akaniuliza, bwanangu, mbona mimi nakufa na tuna uzima humu, tuna mti wa uzima humu ndani ya nyumba?
Ukapata sasa vifaa vya kiroho.
Nikamwambia kama vifaa vya mti wa uzima njoo nini? Akasema tuna vifaa kutoka ngomeni.
Sawa.
Mimi ninakufa humu, nitakufa.
Baada ya kutumia sasa,
Baada akamcheke hospitali. Akamkuta na kansa.
Kwamba wakaukuta kwamba ana kansa.
Ndio, ana kansa.
Ilikuwa ni kansa ya nini?
Kansa ya uzazi.
Kansa ya kizazi.
Ya kizazi.
Ndio ilikuwa inasababisha kwamba kutokwa na damu mfululizo.
Damu mfululizo.
Sawa.
Baada ya hapo nikamumimilia na mafuta ya mfuniko ya kijani.
Kwamba sasa vile vifaa vya kiroho vikafika.
Nikamimilisha, nikachukua kadi zangu za partnership.
Ulikuwa nazo?
Ndio hizi ninazo.
Hey!
Nikachukua kadi za partnership.
Ndio.
Nikasema Baba Yesu wa Kuhani Musa, unafufua wafu, fufua mke wangu, unaponya kansa, na mimi leo atapona.
Hey! Hey! Sawa. Hey! Hey!
Nikamumimia hivyo.
Hey!
Ikakuwa wiki mzima.
Ndio.
Wakasema ba tena kumcheki.
Sawa.
Mke wangu akaenda bafuni.
Hey!
Kujiangalia hana damu.
Hey!
Damu inamalizika.
Aya!
Akasema mimi sielewi.
Nyanyuka, nyanyuka. Piga, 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 piga. Vigelegele vizito. Ongeza neno kubwa.
Wa dokta wakamuuliza
Kwamba baada ya kutumia vifaa vya kiroho anakuja
vya kiroho siku tatu ndio nilimumimilia tu.
Siku tatu Damu ikakatika.
kansa ya mfululizo ikamalizika. Kwenda hospitalini sasa. Wadokta wanamcheki.
Hey!
Wanasema mume wako ana maarifa gani mume wako?
Sawa.
Ana maarifa gani?
Nini kimetokea?
Anasema ana maarifa ya ngome ya Yesu.
Nini kimetokea?
Wakasema kansa kinakauka.
Kansa imekauka. Ninaagiza kila tatizo likauke kwenye maisha yako. Ruka juu, sema kauka.
Kansa hakuna Tena.
Kila kitu kinamalizika na hapa yeye ni mzima, yeye ni shwara. Yeye kabisa ni vizuri. Nashikilia photo.
Wewe hapana, ungekuwa unanyanyuka kwenye kiti chako ukamtukuza Yesu kwa yale makofi mazito, ongeza na vigelegele vikubwa.
Nashikilia foto yake hapa tafadhali. Muone, kwa sababu yeye alikuwa mfo, yeye huyu.
Ngoja sasa tuoneshe vizuri.
Yeye huyu.
Ndio huyu hapa sasa.
Yeye huyu iko sawa.
Manake sasa amerudi katika hali yake.
Sawa na mtoto yuko sawa na kila kitu kiko sawa.
Kansa ya kizazi imetoweka. Usicheze na madhabahu ya Yesu Kristo. Wewe ukishajiungamanisha ngomeni hauwezi kuendelea kubaki kama ulivyo. Ruka juu, sema na mimi napokea.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa majina naitwa Dorcas Matias.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Namshuhudia dada yangu. Wakati naanza kuja kusali ngomeni hapa, dada yangu alikuwa hataki mimi nije hapa. Baada ya siku kadhaa akaanza kuugua sana.
Akawa naumwa nini?
Akawa naumwa, akaambiwa na figo na ini.
Figo imekuwaje?
Figo ilikuwa haifanyi kazi.
Kwamba figo imeferi, ni moja au zote? Moja. Kwamba imeferi.
Ndio.
Na ini limekuwaje?
Lilikuwa linaanza kuharibika.
Kwamba figo imeferi na ini limeharibika.
Ndio. Baada ya kuhangaika naye hospitali.
Na amehangaika kwa muda gani hospitali?
Kama miezi miwili hivi.
Ndio.
Ndio nikambembeleza tukaja hapa. Nadhani kuna watu walikuwa wananiona, alivimba sana miguuni, kwa alikuwa anatembea peku peku mpaka.
Kwamba kutokana na tatizo la kufeli kwa figo na ini kuharibika ilipelekea miguu yake ikawa imevimba.
Amevimba, nadhani yuko humu kwenye picha, naweza nikamuonyesha.
Baada unapoangalia sasa picha, baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi dadangu sasa hivi anaendelea vizuri.
Kwamba baada ya maombi sasa ameenda kucheki figo iko vizuri.
Yuko vizuri, hata madaktari.
ini nalo limepona kabisa.
Ndio.
Yuko mzima kabisa.
Yuko mzima.
Kwa nini hujanyanyua mikono yako juu kapiga ile makofi mengi? Ongeza tena vile vigelegele vikubwa hapo ulipo.
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Wa kwanza, baada ya kuchukua kadi ya partnership nimepata mume. Na ya pili,
kwamba kuchukua tu kadi ya partnership ukapata mume.
Ndio. Na shuhuda ya pili, jini mahaba alikuwa ananisumbua sana, lakini sasa hivi ameondoka.
Nani? Jini mahaba. Naye amekuachia.
Ndio. Shuhuda ya tatu, nimekuja kumshuhudia mume wangu niliyempata ndani ya miaka 25 hajapata mtoto kupitia kadi ya nguzo. Mtoto huyu hapa.
Amepata na mtoto.
Amina.
Miaka 25.
25 kasema atakuja mwenyewe na shukrani ya baba.
Kwa baada ya kuchukua kadi ya nguzo umepata mtoto.
Ndio, maana mimba ziliharibika karibuni 4, mwisho wa siku nikaona baba kanitokea kwenye ndoto kunipa.
Kuhani sasa kutokea kwenye ndoto.
Ndio, kaniambia nichukue kadi ya partnership ya.
Ngoja. Kwamba umeharibikiwa na mimba kama 4.
4.
Kwa hiyo baadaye ukamwona kuhani na kutokea kwenye ndoto.
Ndio,
anakuambia chukua kadi ya ujenzi.
Ndio, sasa nikawaza huyu mwanaume nikishamwambia sio atakubali. Nashukuru Mungu nilivyomwambia alikubali.
Ukaja ukachukua kadi.
Nikamchukulia. Na sasa hivi mtoto nimekuja.
Kwamba baada ya kuchukua kadi sasa ukabeba ujauzito.
Ndio.
Na mtoto ndio hapa sasa.
Ndio.
Tukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pendo Damas Swai.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda 2.
Wa kwanza,
nimesumbuliwa na kifua cha asma kwa miaka 6.
Miaka 6.
Nilikuwa siwezi kuhema mwenyewe, nikiema damu zinatoka.
Yaani ukiwa unapumua mpaka damu inatoka.
Ndio,
damu inakuwa inatoka puani au mdomoni?
Puani na kutapika.
Sasa ulikuwa unaishije? Yaani ulikuwa unapumua hivyo hivyo, ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa napumulia oksijeni. Baadaye nikawa napewa dawa za kupuliza, natembea napuliza dawa.
Usipopuliza hiyo dawa manako ukipumua kawaida damu inatoka.
Ndio, na nashindwa, kuna nakuta nimepelekwa hospitali sijielewi.
Kwa miaka 6.
Kwa miaka 6.
Sawa.
Baadaye damu zikazidi kutoka, naingia period mfululizo damu hazikati. Baada ya kuja ngomeni kwenye maombi na kutumia vifaa vya kiroho nimepona.
Haupulizi tena dawa ya asma, umepona.
Yaani nimekuja nimekanyaga chumvi ya moto mpaka leo siumwi chochote.
Umepona kabisa.
Nimepona.
Ungenyanyua mikono yako juu kabisa hapo ulipo, ukapiga makofi yenye ujazo, sema tena amina kubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.